Yani kukosa tunzo ni mipangilio yao wenyewe, siwezi jua wana vigezo gani. Hiyo moja. Kuhusu Noma na Kombolela, wote wanapika chakula kimoja. Yaani wote tuko Azam, tutafanya kazi sehemu moja. Kwa hiyo wale wote wa moja. Mtu kazungumza kibaya kuhusu mwenzake, namuona kama hajielewi. Yaani wote sisi kitu kimoja. Wote familia moja. Ndio maana umeona juzi katika usiku wa mvujo umekuta Noma amekuja pale. Si umeona pale amekuja? Kwa sisi wote ni familia, wote sisi ni kitu kimoja. Yaani haitaki kusema na vibaya.
Sawa, kwa kumalizia, sasa mwanao atakuwa anafuturu wapi? Kwa sababu ile ndoa si ya bomani ile.
Ndio ya Bomani.
Kwa naye nyumbani yuko kwa mume wake.
Yupo kwake. Aje nyumbani kufanya nini?
Sasa Ramadhani na ile haijakuwa haijaenda kule kwa mashehe.
Atafuturu kwa hela zake. Sinatakiwa tu hela asiwe anapewa na yule mwanaume kwa sababu Mkristo. Atafuturu kwa pesa zake, lakini atafunga. Mungu mwenyewe anajua sababu zake huko zinakuwa. Mimi nashangaa tu mnapima sawabu, nyinyi mnajua sawabu. Mungu ndo anajua. Kama wewe mwenyewe kama Muislamu umemwoa mwanamke Muislamu lakini funga zako zisikubaliwe. Kwa hiyo Allah mwenyewe ndo anajua. Kwa hiyo atafunga tu na atafuturu kwa hela yake.
Sawa, ukapike damu sasa muda huo.
Kumekucha. Mambo yako yameisha sasa.
Hiyo sijekafa. Ndoa sijekafa hiyo.
Hata kifo mimi na wasiwasi ndugu yangu. Sina shaka. Mambo kawaida.
Utapata mwingine.
Kafa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utakuwa hiyo ndoa.
Sio. Okay, sio.
Over.
Nasikia bwana ushindi wa leo sio bure, kwamba nyinyi bwana kuna vitu ambavyo mmefanya.
Mbona hawajafanya hivyo vitu? Na wao ndio wenye jambo lao hapa na vijora wamevaa. Kwa hiyo tufanye sisi, wao washindwe kufanya kwa sababu gani? Si wafanye dunia yetu sote hii. Wote tuko Tanzania hapa.
Kwa nini leo amekuja na vijora, leo amekuja tofauti kabisa?
He? Yaani wewe mambo ya michezo uvae viola, wewe umevaa michezo hapa. Mambo ya sport ya, umeona buti kubwa nini?
Okay, tutegemee kitu gani kutokea timu Kombolela kwa msimu huu?
Mambo mazuri, mwanzo mzuri. Kwa hiyo na imani hata uko mbele kutakuwa kuzuri. Unajua mambo yote unajua ni msingi, yani kitu chochote ni msingi.
Lakini pia muonekano
Hata nyumba ukianza msingi vibaya, ghorofa litadondoka baadaye kama magorofa Kariakoo. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu amejalia mambo chini tumeanza vizuri, basi juu kutakaa sawa inshallah.
Okay, binti yetu sasa hivi ndo Ramadhani yake ya kwanza. Vipi anafunga?
Asifunge kwa nini? Anafunga na anafuturu kwa hela zake.
Sasa mume wake si
Anafuturu kwa hela zake, mume wake afanya nini? Kwani anakaa kaburini? Kaburi la mtu mmoja, kila mtu na kaburi lake. Mume wake anazikwa kivyake, naye atazikwa kivyake, kwa hiyo atafunga. Mume wake ataenda kwenye msalaba wake, naye atazikwa na Mtume.
ndo haijulikani kidini.
Kidini kivipi haijulikani? Wewe ndio Mungu.
yaani kwa Mwenyezi Mungu haitambui, wanasema.
Wewe naye acha kujinanilia wewe. Mnajua wapi hayo mambo?
Basi ndio Qur'ani inavyosema, yani
Ndoa ni ndoa, kashaolewa inshallah. Unaweza kaolewa Kiislamu na bado ukawa na matendo machafu. Na Mungu asitambue ndoa yako vile vile.
Okay, sio leo. Okay, sio leo tufunge huo mjadala, maana nimeona interviews nyingi unaulizwa kuhusu wewe na mwanao, kuhusu wewe na mwanao na ndoa yake na vitu kama hizo. Nataka leo ufunge final kabisa. Una kitu gani cha kuambia watu ambao wanazungumzia ndoa ya mwanao?
Kwanza haiwahusu. Kama mwezi huu mtukufu alafu mnasengenya sengenya mjafunga chochote. Hai wahusu, fanyeni mambo yenu, mwacheni mtoto watu bado mdogo, mdogo sana.
Okay, by the way, hii ni Ramadhani ya kwanza kwenye ndoa yako. Mume wako na ya pili.
Ndoa nani? Ya pili. Sababu aliniwa kipindi cha Ramadhani.
Ramadhani ya pili.
Ya pili.
Mzee wetu anapenda kufuturu nini sasa hivi?
Chakula chake chakula kinachopatikana futuru nini kwa nini? Atakachokipata ndicho tunachopika.
Anachokipenda zaidi.
Yaani atakachokipata ndio tunachopika hicho hicho kitakachopatikana. Kuna kupenda sasa hivi maisha haya. Tutakachojaliwa kupata na Mungu ndio tunachopika siku hiyo.
kama magimbi magimbi.
Utakachojaliwa kupata na Mungu.
Okay, mimi nashukuru sana kwa time yako, tumepiga story sana.
Basi siwa kitu ambacho kipo katika mtandao wa kijamii, watu wengi wamekosoa kutokana na hichi ni kipindi cha Ramadhani, mmekuja mmeingia na vigoma, mmecheza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Asante.
Maneno ni mengi, una lipi la kuambia?
Naye kumekucha na wewe jamani. Basi yes, tuishi kama malaika. Tusicheze kwa vigoma.
Mwezi mtukufu
Mwezi ndio mtukufu, tushafuturu saa hizi, tufurahi, tucheze, tuenjoy jambo la michezo. Jamani, hata michezo na pia mnateka eka, jamani. Huo tu mtihani.
Okay, cha kumalizia cha kuambia mashabiki wa timu Kombolela wote.
Jamani, muendelee kuja kwa sababu jambo ni zuri na litakuwa zuri zaidi. Mje kutusupport.
Cha kumalizia cha mwisho cha kuambia Team Crown usiku wa leo wanalalaje?
Wanalala hoi wale. Yaani ile pale dai Alikiba tumemfunga.
waliozimia taa.
Okay.
Taa amezima, akwambia ni eka eka nyingi, lakini tumewafunga na jambo lao.